Shimo la ajabu lijulikanalo kama Shimo la Mungu lililopo katika wilaya ya Newala hapa mkoani Mtwara ni kivutio cha watu wengi wa ndani na nje ya eneo hilo, wakati wenyeji wa mji huo wakiwa wanalitumia kama sehemu ya matambiko ya jadi na kimila kutokana na kupatikana kwa dawa nyingi za asili ambazo zimekuwa zikitumiwa na waganga wa jadi.
Mliokaa nyumba hii sisi hatumuoni, hakuna tunayemuona hata mmoja, bali ni nyinyi sisi tunatuona. Kwa hiyo ninachosema hapa, sisi tumekuja kuwakilisha upande wa utamaduni, kuwakilisha upande wa mila, kuwakilisha upande wa majini.
Huyo ni Bi Sofia Ulaya ambaye ni mganga wa jadi akisoma mepesi ya dua ya kimila kwa ajili ya kuwafahamisha mizimu na kufungua njia shimoni hapo ili twende na kurudi salama.
Shimo hili limechimbwa na Mwenyezi Mungu mwenyewe, na alipochimba na Mwenyezi Mungu ni humu tunakuja kuchukua tiba.
Huku hakuna anayeweza kuingia, labda wenyewe wakuamulishe kuingia humu, la sio huwezi kuingia, hata kama mngesikia watu wanaingia.
Shimo hili ni la asili ambalo limekuwepo miaka mingi, lakini cha kushangaza hakuna anayefahamu undani wake, nini chanzo chake, wala kujua mwaka gani shimo hilo liligunduliwa, ingawa wapo wanaodhani kuwa Shimo la Mungu lilitokana na bonde la Ufa.
Shimo hili muna mwanyoka wakubwa, shimo hili muna simba, shimo hili muna mwenyewe Mzee Chengula. Ukiwa na bahati unaweza kumuona, usipokuwa na bahati ndio basi unaweza kuingia kila siku simuone binadamu kama huyu.
Katika shimo hilo kuna maajabu mengi kama eneo kubwa la matambiko kwa wakazi, dawa za mitishamba zenye uwezo wa kutibu magonjwa mbalimbali, na nyakati za asubuhi, hasa kipindi cha masika, kutokea upepo mkali ambao huvuma huku ukiambatana na moshi mzito.
Kwa kipindi cha ukoloni kulikuwa na watu ambao walikuwa wanaumwa town, ugonjwa wa town, walikuwa na wengine wanatupwa pale kwenye shimo, na kwa kuona hilo mambo mengi kweli yakaonekana ya ajabu yalivyokuwepo kule shimoni.
Kwa hiyo ninaomba serikali kama inawezekana waboreshe ili iwavutie hata watalii.
Faraji Hamisi ni ofisa utamaduni mji wa Newala, anaeleza mikakati ya serikali katika kuliendeleza shimo hilo ili kuwa kivutio na alama katika mji huo.
Kwa hiyo tunategemea pakijengwa itakuwa ni rahisi sasa watu kujua kwamba unavyoenda Shimo la Mungu unafika wapi, unaonana na nani, tofauti na ilivyo sasa, kwa sababu sasa hivi wengi wanapokuja hapa wanakuja hapa ofisini kwetu, ofisi ya utamaduni Mwanandoa, tunaanza sasa kuwapa maelekezo, lakini pia tunawakutanisha na wazee.
Elimu ya uhifadhi ikitolewa ipasavyo, Shimo la Mungu linaweza kuwa kivutio kikubwa cha utalii ndani na nje ya nchi, kwani limesheheni hazina ya historia ya mambo ya kale hasa kwa mikoa ya kusini.